Tuanzie hapa kwa Shishkiki. Shishkiki ni kwanza, Shishkiki ukaribu wako upoje na Shishkiki?
Shishkiki ni kama rafiki yangu. Yeah.
Mlijuana vipi?
Tumejuana tu kwenye mitandao. Connection tulikutana kwenye mitandao, hivyo tukamiti, tukawa marafiki.
Mara ya mwisho kupiga story ilikuwa lini?
Mimi kila siku naongea naye. Yeah.
Hii hapa issue ya Esma Platnumz kuhusishwa kutoka kimapenzi na Harmonize umeisikia?
Yeah, nimeona mitandaoni.
Umeona mitandaoni.
Yeah.
Kuna post ushawahi kuipost ukaandika waraka mrefu kidogo ukiwa unampongeza sana Shishkiki kwa kuweza kufanya tukio hilo ambalo ulikuwa unalifikiria wewe. Na watu wakaja wakasema kwamba kutokana na Amber Rutty mpaka ameongea maneno haya basi kuna ukweli katika ile skendo ambayo inasema kwamba Shishkiki anatoka na Harmonize. Ni kweli alikuwa anatoka na Harmonize au bado mpaka sasa hivi wanaendelea hapo kwenye mahusiano na Harmonize?
Nadhani watu wanaona mitandaoni. Walimuona Shishkiki na Hamo. Ukiona mpaka Hamo akamposti mtu, ujue sio kitu kidogo, ujue kuna kitu, kuna undani ndani yake. Maana sio kawaida Harmonize, kwa nini asiniposti mimi? Au kwa nini asimposti mtu mwingine? Kwa nini amposti yeye? Ujue kuna kitu, kuna vitu pale muunganiko. Ndio maana wanapostiana, mambo yanakuwa hivyo.
Kwa hiyo unataka kutuambia nini?
Wanapendana wale.
Na mpaka sasa hivi hapo kwenye mahusiano.
Siwezi kuzungumzia in deep sana hivyo vitu, lakini of course watu mtaona. Unajua mapenzi hayana siri, kama mimba. Mimba unaweza ukaficha ikiwa ndogo, lakini ikija kuwa kila siku zinavyozidi kwenda, tumbo linakuwa linaonyesha. Kwa hiyo hata hayo mahusiano mtaona live, mtu akiongea kwamba live wapo hivyo, wapo permanent nini. Kuna vitu vingi mtaona, yani mtajulishwa. Na mimi nina uhakika 100% Harmonize lazima muoe Shishkiki.
Lazima umuoe.
Lazima atamuoa. Atamuoa tu.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini unasema hivyo?
Na uhakika yule mtoto mzuri bwana, Shishkiki ni mtoto mzuri, mrembo, anajituma. Yaani ni fighter, yani yuko vizuri sana.
Lakini tumeona mapenzi ya nyuma ya Harmonize alikuwa na Kajala, akaja akawa na Wolper. Wote ni watu ambao wanajituma na wanafanya biashara zao vizuri. Kwa nini umeona lazima atamuoa na Shishkiki?
Kila mbuzi hula urefu wa kamba yake. Wale walipita wameshindana hivi itajua. Yaani kila mtu huwezi jua Shishkiki atafikia wapi. Harmonize na Shishkiki huwezi jua atafika mbali wapi. Si unajua kuna mahusiano mengine mnapita tu japo mtakuwa hivyo mpo permanent, lakini Mungu hajapanga, mnaishia pale Mungu alipopanga. Yeah.
Sawa. Hivi Instagram account yako unakuwa unaendesha wewe mwenyewe?
Naendesha mwenyewe.
Una caption unaandika wewe mwenyewe?
Naandika mwenyewe. Andiki mtu yoyote.
Kuna caption moja ilikuwa na utata hivi ukaandika kwamba oya wanawake wenzangu, kama tulivyokubaliana, wakikutongoza wenye pesa hatuwakatai. Ulikuwa kwanza unamaanisha nini? Ulikuwa unafikiria nini mpaka ukaandika caption ya namna hii hapa?
Haiko mtu anakubali kuwa na mwanaume ambaye hana hela, hawezi kuafford kwako chochote. Lazima mwanamke anataka kuwa na mtu ambaye anaweza kumuafford vitu anavyovihitaji. Lakini unakuwa na mwanaume hawezi chochote, yuko yuko tu. Atakusaidia nini bla? Hamna sasa mapenzi ya kupendana tu, tupendane tu for nothing. Yaani mwanaume hana kitu. Haya mapenzi yalikuwa enzi za babu zetu na mabibi zetu, wanavumiliana hana kitu. Lakini kwa wanaume wa saizi hamna mapenzi yao, wote wamvumilia, lakini anaweza akapata hela akaenda kumpa hela mtu mwingine. Kwa hiyo inabidi wote tupambane. Mwanaume akiwa anakupenda akuhudumie. Kama hakuhudumii achana naye, tafuta mwanaume mwingine. Yeah.
Nicole yeye anasema kwamba akiwa anataka kumuomba hela bwana wake, au anasema kwamba wanawake wengi hawajui kuomba hela bwana zao, hawatumii kauli nzuri. Yeye ana kauli yake ambayo akiitumia lazima apewe hela. Kwamba Ruti, wewe una kauli gani ambayo yani ukiitumia lazima upewe hela? Tena sio hela ndogo, hela nyingi.
Siri yangu siwezi kuitoa public kwa sababu nikisema niitoe hapa basi itakuwa mimi nimewapa watu wengine wajue. Kila mmoja ana njia zake za kumuomba hela mwanaume. Yeah. Kuna mwanamke mwingine haombi hela. Unajua mwanaume mwenyewe tu anajituma, anajua umuhimu wa mwanamke. Unajua ifikie muda sio sisi wanawake tuanze kumuomba mwanaume hela, naomba hela. Mwanaume mwenyewe aangalie kwamba huyu mwanamke anahitaji matunzo. Haiko mwanamke anahitaji akakaa tu na mwanaume bila chochote, bila kumhudumia. Kuna kodi ya nyumba, kuna kuvaa, kuna matumizi, kuna malazi, kuna nini. Sio mpaka mimi niombe. Ukimwona mwanaume hasa mpaka unamuomba wewe hela, ujue huyo sio mwanaume.
Mwanaume inabidi yeye mwenyewe afford kila kitu kwako kuhusu wewe mwanamke, abebe chochote kwa sababu amekubali kuwa na wewe, amekubali kila kitu kuhusu wewe, amekubali kukutunza, kwa hiyo inabidi akugharamikie
Kwa hiyo mwanaume inabidi atoe hela yeye mwenyewe bila kuambiwa.
bila kuambiwa, inabidi atoe hela. Japo sijui tutasema hivi, kuna wanaume wengine unajua labda unaona kabisa kwamba ameshakupa, kuna ameshawekeza kwako, ameshakupa biashara nini nini, yule ndio unajikuta hata labda kitu kimefeli kitu unaweza kumwambia mume wangu labda kuna biashara yangu hapa imesizi kidogo, naomba niongezee kidogo. Hii inawezekana. Lakini sio hajakupa biashara yoyote, hana chochote kwako. Lakini mpaka matumizi yako, mpaka wewe umuombe ujue hapa una mwanaume umepigwa. Mapenzi ya kweli yapo, unashanaelewa. Ila ninachozungumzia mimi hapa kwamba upo kwenye mahusiano, unamuona kabisa mwanaume anajiweza, anajitafutia hela, lakini kutoa hela sio mpaka mimi nimuombe. Hamna japo wanasema mapenzi pesa, hamna mapenzi ya pesa, ila mwanamke anahitaji kuhudumiwa. Ushaelewa? Sio mimi mwanamke kisa mimi mwanamke eti nipende tu bila pesa. Naishi vipi? Nakaa na njaa bro. Kanikuta na wazazi wangu mpaka kanipenda niko vizuri kwa sababu nilikuwa nakula natunzwa. Na yeye pia inabidi anitunze mimi. Sio kwa sababu akinihudumia mimi nampendea pesa, hapana. Simpendei pesa, ila ni haki yake kunihudumia mimi. Mwanaume yote anahitaji kumhudumia mwanamke wake. Yeah.
Mara mwisho kupiga story na mchungaji Mashimo ilikuwa lini?
Mimi babangu kila siku nasalimiana naye. Yeah.
Mara mwisho alikwambiaje?
Mara mwisho juzi nimesalimiana naye, amjambo vipi, fresh fresh basi.
Mara nyingi sana ukiwa unaongea na Mashimo ni maneno gani ambayo unakuwa mnazungumza? Kwa sababu tunajua yule ni mtu wa Mungu, ni mtu ambaye mtu wa ibadani hivi na hivi. Ni maneno gani mara nyingi mnakuwa mnazungumza?
Mimi nikikutana naye baba mara nyingi sana napenda sana anitie moyo. Unajua kuna wakati huwa napitia vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinakatisha tamaa maisha. Kwa hiyo nikikutana na baba kama vile babangu ni mchungaji, kuna maneno fulani ananipa ya Mungu ya kunitia moyo. Ananitia moyo. Yes, unajua amesomea vile vitu, amefuatilia vizuri kwa vizuri. Kwa hiyo kuna jinsi ya kuniliwaza mimi. Ananitia moyo, ananiombea hivyo. Namshukuru Mungu kwa kweli nina baba Mashimo mzuri sana.
Tungetegemea kutokana na baba yako ni Mashimo, tungetegemea tumuone Amber Rutty naye ni mtu ambaye ni wa dini tu, yani kwamba yeye ni Biblia, Biblia na Amber Rutty. Kwa nini haijawa hivyo?
Mimi sitaki ku pretend maisha, ndio niseme hivi. Yaani sio usimuone mtu kwa jua lake la kondoo amevaa hivyo. Ushaelewa? Mimi unaniona niko hivi, yani unaniona sijashika Biblia, sijafanya nini, lakini moyoni mwangu nina imani yangu. Ushaelewa? Nani masuala ya dini yapo kwenye moyo. Yaani uwe na imani ya kweli. Lakini mimi naweza nikayaekte kwamba mimi na imani naishika Biblia, lakini kumbe moyo wangu unasema sivyo ndivyo. Yaani hauna ile moyo wa imani wa kuthamini dini. Ushaelewa? Lakini mimi nathamini sana dini kutoka moyoni. Unajua moyo ndio unaongea, hadi Mungu mwenyewe anajua huyu nini. Lakini wengi sana tunakuwa tunajionyesha kwa watu kwamba mimi ndio naenda sana na kusali, mimi nafanya hivi, lakini moyo ni wa mtu huwezi jua. Kwa hiyo watu wengi sana tusipende kumjadi mtu kumuona, mbona huyu babake yuko hivi au yuko hivi anapenda dini, lakini mbona tunamuona yuko tu. Moyo wangu, moyo ndio yani roho ndio inasema kweli kwamba huyu ni mtu yuko sahihi au yuko sahihi.
Amber Rutty, kwanza wazazi wako wote si wazima, baba mama?
Mimi nina baba tu, sina mama mzazi.
Okay, pole sana.
Asante.
Baba akisikia unamtaja Mashimo ndo baba, Mashimo ndo baba, anajisikiaje au aje kukuambia kuhusu hicho kitu ambacho unakifanya?
Na of course babangu mzazi anamjua Mashimo, amemchukua kama mlezi kwa sababu amemuona ni baba na upendo. Mimi of course nakutana na Mashimo sikuwahi kumjua before. Amejitolea tu kwangu kuwa kama mlezi wake. Kwa hiyo mimi babangu mzazi anamjua vizuri Mashimo. Anamjua ni kama anamchukulia kama mdogo wake. Hivyo. Yeah.